Kwa sababu tuko kwa kitu kinaitwa broad base. Ukiniona hapa umeona baba wa kike. Ukiniona hapa unajua mtoto wa nyoka ni nyoka, si kweli? Na mnajua baba ni nyoka iliyokomaa, iliyoko na sumu hatari. Sasa mimi ni nyoka mdogo ambaye bado haijauma, sumu yangu ni mbaya zaidi. Na hiyo sumu naonya naye mtu mmoja anaitwa Rigathi. Huyo Rigathi alikuwa deputy, kitu kingine hapo tulimpea na tukamtoa kwa siku chache, lakini anashinda akitukana President Ruto, anashinda akitukana Raila, na mimi nampa honyo kama nyoka ndogo iliyo na sumu kali. Fanya tu hiyo vituko vyako ukiwa hiyo mlima yako, teremuka ziwani, guza Ruto, guza Raila, utajua kuna wanawake. Sisi tumesimama na President Samoei Ruto kwa sababu anapenda baba. Kuna kitu kingine tunataka kwake. Heshimu baba, penda baba, tumetosheka kama wakula samaki. Hatutaki bilioni 10 ile aliomba, sisi hatutaki hata shilingi. Tuko na ziwa, tunatolea baba samaki, anakula. Ruto anampigia simu, anaambia baba uko salama? Niko salama ndugu yangu. 2027 tunakupea. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante,
Huyu dada yangu huyu, kutoa wanawake kama hawa, ametoa kila kabila, ametoa kila province hapa, ametoa wanawake wa kila aina. Sio mwanamke wa kawaida huyu. Ili afanye jukumu kama haya, hata mimi siyawezi. Kwa hivyo huyu mama, tafadhali wa mama wenzangu, mwanaume wote atakayesimama na yeye tutampigia nduru, kwa sababu tuko wachache katika uongozi. Hatuwezi toa mama tubadilishe na mwanaume. Na kama ni mwanamke anataka, enda usimame kwa kanisa, kuwa mama kanisa, tutakusupport. Wachia mama achape kazi, kwa sababu kazi yake inaonekana. Mungu awabariki.
asante, asante, asante. Mmesikia Migori ameongea. Haya, sasa nataka twende huko Elgeyo Marakwet. Tusikie watu wa Elgeyo Marakwet wanatuambia nini. Wapi nyimbo ya Elgeyo Marakwet?
Asante kabisa.
Aya, hawezi kuja hivyo.
Haya, kidogo tu.
DJ, umelala. Ngoja, ngoja.
Iko zawadi hapa mzuri kabisa, zawadi mzuri kabisa.
Asante sana. Watu wa Aldai, chamgei. Omune. Chamegei ka? Chepyosok chamegei boisiek. Boisiek chamegei chepyosok. Vijana chamegei babies. Ndabakure babies. Chamegei bososiek. So, Mheshimiwa Maria, wenzangu ak biik tugul chebo Aldai, ameche akonok salamu chebo gaa Elgeyo Marakwet. Chamgei. Kichamegei akichek kabisa. Siku ya leo tumefika hapa ili kuungana na Mheshimiwa Marianne akobo issues chebo gender based violence. Ko ameche amwowok alechok muko na mjumbe mzuri sana. Ngekwei kwony. Ingen ile chepyoso ngokwany kimyet akot nda kimyet nekitikin nekaboisie beekab kikombe moja koboisie akili. Kokere kole ngakwany kimyet ii ako boyonyu kotumbo karai kwame kityo korukutyo lagok. Kwamwani konde beekab korokoro akochul musarek akolu kila mtu akobiyany. Makunoto? Ndio maana Marianne anakazana sana. Marianne, pongezi, kazana namna hiyo. Ako ya otinye ujumbe biikab Aldai, ya otinye mjumbe akot akwek Nandi kioker examples chechang. Ngewekchi mjumbe anan ngeketyi mjumbe kotinyoru kiy nekikure power.
Next time sai Marianne ko kikelchi bat amu kiwo koek vice chair nebo committee, lakini ngekatita koeku chair nebo committee. Makiokere Kamelu nebo Nandi Hills, makikoek chair nebo education, ilen tikomushini chito age kolen konon chepkondokab sukulishek, mamushingei inendet. So amache sotoretwo Marianne konakta siku zijazo ketinye waziri ne mrembo mali safi chito neu Marianne. Maunata? So asante sana. Mimi ameche amwowok kityongon kit agenge. Biikab Nandi oi lucky sana. Akwek kiotar kiy nekikure FGM. Ongen butuletab kio? Ongen FGM? Ngorori. Si huku bado kuna FGM? Tikeyatitoi chepyosok, tikeyatitoi kwonyik. Ongen ole olinyo komi biik chetokobutulishe? Ongen? Kamache alechok amu kiketekana step na tumetoka kutoka kwa hiyo. Twende sasa hatua ya pili. Hatua ya pili, ongemete biretab kwonyik ak murenik eng korik. Sawa sawa. Wewe usioe bibi alafu kazi yako ni kumchapa, ama ukuwe na bwana alafu unachapa. Nda obire boisiek Nandi? Makibirei ama kibire chepyosok, kwa sababu jamii yenye inaishi pamoja na kuheshimiana iko na high chances ya kulea watoto ambayo wako na heshima na ni progressive. Lakini ukipata familia ambayo wanazozana, wazazi wanapigana, unapata wanazaa watoto ambaye ni violent, watoto ambaye hawana respect na jamii inakuwa mbaya. Sawa sawa? Ya pili, tikeng'orng'ori tibik eng koroni. Ongen keng'arng'ar, ongen keam bandiat kimaru, talbusiot natom kobekyi chego. Tokomi murenik chechilchili chepyosok tibik chemengechen chebo class 8, class 9, form 1 akochilchili kole kotoek chepyosok akotom koit kenyisiek. Mamitei teenage pregnancies. Yaani hii mnajifanya aje amuju? Amuvunangi mahindi kama haijaiva? Eh? Nyinyi huku mliwasha kama ile ndege Black Eagles. Kure ne nye taritiet natui chepkorakit. Na kotom koruryo bandek akochilchil kochilchil. Miten murenik chechilchili lagok tibik kotom kokong'yo. Muachane na watoto wasichana, waende shule, waende university, wakomae, watoshee kukua katika familia. Na kwa bahati mbaya, msichana hapa akitegwa apate mtoto, usimwache akae nyumbani. Mtu akizaa mtoto, akili ijaharibika, mwili inaweza kuwa imepata puncture, lakini akili ni sharp. Yaani ingali ile mtoto anapatikana kutoka huku chini hivi. So huku inapata puncture lakini huko juu iko timamu. Sasa unarudisha huyo mtoto shuleni, aende high school, aende university, akuwe professor, akuwe mama county, Kenya inaendelea mbele. Please orib lagok che tibik ole kiribe. Oribe lagok che tibik. Mamen, mtachunga watoto wasichana. Chungeni mpaka wakomae mzuri, na akiwa amejikwaa umrudishe shule. Pale Elgeyo Marakwet mimi narudisha wasichana wote wenye wamezaa, narudisha high school. Na ni warembo na wanapita mzuri sana, wanaenda university. So ili tukue na jamii iliyokamilika hapo mbele, tukue na zero primitivity, tukue na zero illiteracy. Mwisho, omi serikali, muko serikali? Nikisema maendeleo ya William Ruto, mseme 10 bila break. Sasa kwa fertilizer ambayo imeletwa kwa sababu ya SHA,
Karibu sana.
affordable government, affordable housing. Ngumomwa komie ndamoche step komwaita chepyosok chami yo kole makichome. Maana ole kitinye biik eng yo mamalat kotso. Haya ngeketyin mwisho akomwa sauti ye. Fertilizer, SHA, affordable housing, broad-based government. Mungu awabariki, mukalie namna hiyo. I only have one word for the former Deputy President Rigathi Gachagua. Rigathi, tafadhali heshimu viongozi. Don't, ukishika microphone katika kanisa na ulituambia bibi yako ni askofu na kuita wajumbe wa Central Kenya wajinga ni mbaya sana. Waheshimu, give them their time, waende na usikubali Kuwa wewe ni wa kuwakosoa na ulikataa kukosolewa. Tuheshimiane tu, ishi kama mzee wa umri yako, ishi kama mzee aliyeheshimika. Na hata nashindwa ukiendelea kututusi na unasema utakuwa president, sisi hatuwezi chagua president wa matusi. Nyinyi mnataka president wa matusi? Semeni ashindwe, Gachagua ashindwe. Mungu awabariki sana.
Karibu sana mheshimiwa wetu kutoka Njoro. Mheshimiwa, tuko na zawadi yako hapa, tafadhali kwa jukwaa. Tuko na zawadi yako. Yes. Apewe zawadi anapokaa chini. Asante kabisa, asante kabisa. Pia mheshimiwa, tuweze kukaribisha mheshimiwa kutoka Njoro ambaye amefika. Karibu sana mheshimiwa, all the way from Njoro. Karibu.
Asante. Elgeyo Marakwet anatosha, atoshi? Anatosha. Anaona ni anachunga wasichana wake na amenipatia lesson. Nyinyi wanaume mmesikia hiyo? Ni ukiona niko mkali kwenu mtakubali, si ndio? Si nimepatiwa advice, mmekubali? Ah, wanaume hawajajibu. Nyinyi wa mama ngojeni. Wanaume mmekubali hiyo mambo? Nikuwe mkali, nichunge wasichana wetu. Na nyinyi wa mama mmesikia? Mtachunga wasichana wenu. Mwenye ataachilia msichana wake nifanyie nini? Niende nifunge? Aya, imenipatia ruhusa. Haya, sawa sawa, asante. Sasa tunaenda huko Kisii kama mama. Tuko huko Kisii.
Yeah.
Tunataka women rep wa Kisii.
Thank you. Thank you, thank you. Chamge. Nimesema vizuri. Hiyo ni nilikuwa na boyfriend Mkale alinifundisha. Aliniambia ukiingia kwa nyumba unaambia mama echamuge. Na akienda akaniambia unasema saisere sweetheart. Alinifunza vizuri. Lakini sasa akapotea. Unajua kitambo hatukuwa na simu, nikatafuta yeye sikupata, nikaingia Kisii nikapata mtu. Lakini alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri kama rais yetu William Samoei. Mnapenda Ruto? Aki wanaume hii side, mko poa? Niambie hi baby. Good.
Asante sana Kericho Women Rep.
Sitazeeka.
Kericho Women Rep ambaye ameweza kufika, karibisha kwa shangwe, nduru na vigelegele. Asante sana, asante sana.
Haya, mimi sasa niko na jambo moja. Huyo vile anaingia anatoka Kericho, nataka niulize wamama kitu. Kwa kizungu huwa wanasema behind every successful man there is a what? See, there is a woman. Wacha niulize wazee wetu. Behind every abused and killed woman there is who? Ona jameni. Yaani sisi tunafanya mwanaume anakuwa successful. Lakini ikikuja mwanaume mnatuchapa, mnatuua, mnatupea slap. Akina tunawapenda. Kwa nini mnatuchapa wanaume wetu? Kwa nini mnatuabiri ninguni? Wanaume wetu na tunawapenda, tunawapikia nguo pasi. Si tuseme tumekataa kuchapana kwa nyumba. Tuseme upendo ijae kwa nyumba. Nikimalizia hapo nitakuwa nimekosea. Niwaambie saisere ile nilifunzwa na boyfriend. Kwa heri.
Mheshimiwa achukue zawadi yake anapokaa chini, wapi shangwe, nduru na vigelegele. Asante sana, asante sana.
Haya, huyo ni mheshimiwa anaitwa Doris Donya kutoka Kisii. Anaweza kazi hawezi? Tuambie watu huko Kisii wamrudishe. Tutasema kwa nguvu ndio watu wa Kisii wasikie. Tutampigia campaign, si ndio? Haya, sasa nataka twende huko Busia. Busia.